Cheki movie kabisa mzee, si unavunga kama unacheki cheki hapo hamna unachokiangalia.
Hello boss.
Anet, nataka uniwekee oda ya chakula.
Kwa Sidi?
Nisikilize kwanza. Nataka chips kuku kota, nataka saladi, then iwe triple na smooth moja.
Boss, umepata wapi appetite yote hiyo? Triple hicho ni chakula kingi.
Kwani mimi sijui? Hivi unaweza ukafanya unachoagizwa ama unataka tu kulumbana? Na unajuaje kama niko na wageni?
Samahani boss.
Rani, usinijazie files. Huu ni muda wa lunch. Ulikuwa wapi muda wote? Jamani, hazina haraka hizi. Ni za kesho. Unaweza kuzipitia baada ya lunch. Mabigi, vituko Uswahilini, kumbe huku pia vipo. Ulijua nini kama nakuja?
Kwa nini?
Kwa sababu naona waridi zimenitangulia.
Leo nilikuwa nafanya motivation kwa ajili ya wafanyakazi wangu. Lakini you can have it, no problem. Nilidhani una vikao leo.
Yeah, hata hivyo bado sijamaliza. Ni kwa vile tu nimeona lunch time, nikaona ni break kidogo ili nije pate lunch na wewe. Hata hivyo mkutano wangu mmoja haukuwa mbali na hapa ofisini kwako, kwa hivyo nikaona ni heri nije kupata lunch na wewe, ama nitakuwa nimekuharibia mipango yako.
No, not at all. Kwanza isingekuwa ni wewe, sijui hata hii lunch ningekula saa ngapi. Thank you. Thank you so much.
Kwani unataka kujitia maradhi ya moyo?
Na wewe si umesema unaenda lunch?
Oh yeah. Tena na maongezi na wewe. Itakuwa vizuri kama tutaenda pamoja, right?
Sina haja, nimeshamwagiza Ruki oda yangu ananiletea.
Okay. Rani, sio kwamba eti nakupenda. No. Ila sisi ni wanawake. Haitakuwa sawa tu mimi nikikuangalia macho wakati naona kabisa unaenda kujitia maradhi.
Kwa hiyo umekuwa mtabibu wangu?
Tima sio mtu wa mchezo. Anajua anachotaka na ni wazi sio rika lako. Hey, vipi?
Doris, usitaki kuwasha moto. Hivi unadhani sisi hatujui historia yako? Kwamba ni mahaba? Kwa hiyo tafadhali sana.
Well, sikusema kwamba sikuwa na mapungufu, ila ninataka ujue kwamba Tima ni mjanja sana na anakijua anachokitaka. Ukitaka kushindana naye lazima uwe na subira, uwe mpole na uwe mjanja at the same time.
Wewe kaka unanitafuta nini?
Sorry, samahani.
Nataka majibu kabla sijapiga kelele za kuita mwizi hapa.
No, utakuwa umenikosea mama. Sina nia mbaya yoyote na wewe. Uzuri wako ndio umenipagawisha, umenifanya mimi nakufuata kila sehemu. I'm sorry.
Wewe si Judy wewe. Nakukumbuka wewe kwenye pati ya kina Tima ukifanya vituko na Roy. Si ni wewe? Unamfanya nani mjinga?
Hivi wewe mwanamke una kumbukumbu namna hii? Anyway, I'm sorry. Sikuwa na nia mbaya yoyote na wewe. Kimenipagawisha uzuri wako umenifanya mimi yani nichanganyikiwe. Labda kitu kimoja tu ambacho mimi ningependa nikuombe, please. Naomba contact zako. Itakuwa better kwangu. Basi, that's it. Sina nia yoyote mbaya. Please.
Unanifanya mimi bwege?
No, sio hivyo. Yaani wewe jua tu kwamba mimi sina nia mbaya yoyote na wewe. Yaani elewa hivyo mami.
Ngoja nisiwe fedhuri nisije nikagongwa na gari hapo nje na nikakosa mtu wa kuniokota. Natumaini sitajutia.
Please. Don't worry.
Sitajutia.
Na promise. Thank you.
Yes, boss. Okay, I'm coming.
I have already imported the heavy-duty machineries for the factory. I would like to request your company for the clearance issue.